Tafuta shemeji yenu.
Piga simu
Mama. Uliza mwenzenu.
Kalala na viatu.
Uliza mwenzenu.
Kalala na viatu.
Unasema kambale.
Hivi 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 kwanza hivi hivi. Kenya mikono. Kenya. Samia.
Kazi Tunamuelewa.
Samia. Samia.
Kazi Tunamuelewa.
Samia.
Kazi Tunamuelewa.
Samia. Samia.
Kazi endelee.
Samia.
Tunamuelewa.
CCM oye!
Yupo kijana mmoja anakaa hapo Mshono. Ka kijana kajirekodi. Unajua rais yetu sasa hivi amewapa uhuru watu kusema wanachotaka. Makofi mengi kwa rais.
Hamasa oye!
Huyu kijana kajitokeza hadharani. Anasema wananchi hawamuelewi rais. Alafu wanamshauri rais aangalie akaunti za Twitter watu wanavyo comment. Hivi inawezekana mwanadamu asieleweke na watu wote? Nauliza vijana, inawezekana?
Haiwezekani.
Yaani watu wote wasimuelewe mtu mmoja? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Lazima kuna watu wame Sasa anavyosema watu hawamuelewi wote.
Muelewa.
Hii tafiti amefanya lini? Watu wote kina nani hawa? Na mimi nimejitokeza hadharani kumjibu.
Amekengeuka.
Anazungumzia Arusha. Hivi Arusha mwezi huu ni mwezi wa kumsema rais vibaya kweli?
Hapana.
Ni kina nani wanaonufaika na utalii nchi hii?
Arusha.
Nauliza, Ni nani ananufaika nchi hii na utalii?
Arusha. Arusha.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mlima Kilimanjaro huu hapo. Huo mlima ulikuwa unajulikana ni wa Kenya na unaingiza hela nyingi sana. Lakini rais amefanya ile tour, Royal Tour ile. Mlima unaojulikana sasa hivi uko wapi?
Tanzania.
Uko Tanzania. Twende kwenye kilimo. Sasa hivi huyu dogo amesema, huyu jamaa amesema tunanunua kilo 1200. Ile shilingi 1200 ile hela haiendi serikalini. Ile inamgusa moja kwa moja mkulima. Na kwa miaka toka rais ameingia madarakani, Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa rais, pembejeo za kutosha zipo. Tunaenda kuvuna sasa hivi mahindi, mnaona mengi ya kutosha, gunia 90,000 na zile hela anapata mkulima moja kwa moja, anapata ile hela. Je, hawa wakulima wanaopata hela kweli wasimuelewe rais? Inawezekana?
Wanamuelewa.
CCM oye! Kwa nini vitu vimepanda? Sasa hivi usafiri tunaotumia ni wa mafuta. Sisi tumeacha, zamani tulikuwa tunatumia punda. Sema punda.
Punda.
Mnajua punda?
Punda.
Sasa hivi tunatumia mafuta. Yamepanda. Imekuwaje mafuta yanasababisha bei kupanda vya vitu? Sasa hivi ukitaka mahindi yako Mbulu yafike hapa yanakuja na nini?
Usafiri.
Na gari. Atalipa bei ghali ya usafiri ili anakuja kufidia kwenye bei ya kuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu kijana mimi nafikiri kidogo tumpuuze tu. Sisi wana Arusha tumpuuze. Rais Samia Suluhu Hassan, mwaka huu ndio mwaka wa kwanza toka 2015 wanafunzi wote wamekaa kwenye maviti darasani. Mnyonge mnyongeni haki yake? Hapana. Niwaulize, kuna mtu amechajiwa kwamba achangie madarasa mwaka huu? Lakini rais kwa utashi wake, kwa uelewa wake na umahiri wake amefanya mazingira na nchi nzima tuna madarasa ya kutosha.
Makofi tafadhali.
Alafu linalichokeza jamaa huko hatumuelewi.
Tupuuze huyo.
Apuuzwe. Vipi?
Yeye ndo haeleweki.
CCM oye! Nazungumza vitu vya maana sana hapa. Lakini kwa kuwa rais wetu ni mtu wa demokrasia, amesema watu waseme wanachotaka kusema. Lakini wito wangu kwa vijana wenzangu, uhuru wetu tusiutumie vibaya. Tumepewa uhuru. Yale mazuri tuyaseme.
Sema baba, sema tupone.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nataka nimwambie, amezungumza akiwa Arusha, na sisi vijana wa Arusha tunamwambia mama tunamuelewa.
Ndio.
Makofi mengi sana. Na uzalendo ulioonyeshwa na vijana wa Arumeru kujitokeza katika kumlaki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliwapa notice, taarifa kwa muda mfupi sana, uongozi wa vijana wa Logenan, hii kikundi cha Manyangulo. Kwa muda mfupi ndani ya masaa 24 walijitokeza mamia ya vijana kumlaki Mheshimiwa Rais. Na mimi nikasema siwezi kunyamaza, lazima nije nitoe neno moja tu, asanteni. Sababu siku hiyo kwa mapenzi makubwa mlio nayo ya Mheshimiwa Rais, toka asubuhi hadi jioni vijana hao hawajaona hata maji, lakini muda wote walifanya maandamano na katibu wetu wa vijana taifa ndugu kiongozi Kinana. Hatujawalipa chochote. Kwa mapenzi yenu mkajitoa. Kwa niaba ya umoja wa vijana wa Arumeru tukasema hapana, haiwezekani. Lazima tuje turudi kwenu tuwaambie asanteni, kwa sababu upendo na uzalendo hauna gharama. Gharama yake ni kubwa sana, huwezi kulipa. CCM oye!
Oye!
Kabla sasa sijaendelea sana na habari zangu, katika mazungumzo kiongozi wenu mkuu Gelu akiambatana na Kipara wakaniambia sisi tunafanya vikao kila wiki, wana changamoto ya viti. Nikasema mimi kwa uwezo wangu Nicholas nione naweza kufanya nini. Hivi viti viko 20 hapo nimeleta. Sina maana ya kwamba nawalipa. Nimepokea jambo lao na nimesema na mimi nishiriki.
Umoja wetu, nguvu yetu, umoja wetu.